Sijafanikiwa kwa muda mwingi nimengojea, lakini bado sijapona, japo kwa imani ya mtumishi uniponye Bwana, japo kwa imani ya mtumishi niinue Yesu, japo kwa imani ya mtumishi uniponye Bwana, japo kwa imani ya mtumishi niinue Yesu. Nikumbuke mtoto wako, nikumbuke nimechoka, nikumbuke usinipite Bwana, nikumbuke naomba Yesu, nikumbuke usinipite, nikumbuke usiniache Yesu Baba, nikumbuke Yesu, nikumbuke, nikumbuke usinipite Bwana, nimechoka kuonewa, nikumbuke Baba, nikumbuke naomba, nikumbuke Bwana, usiniache Yesu, Baba, japo kwa imani ya mtumishi uniponye Bwana, japo kwa imani ya mtumishi niinue Yesu, japo kwa imani ya mtumishi uniponye Bwana, japo kwa imani ya mtumishi niinue Yesu. Najiwaza tapona lini, nami niwe kama wengine. Najiwaza tatoka vipi, nami niwe kama wengine. Najiwaza tapona lini, nami niwe kama wengine. Najiwaza tatoka vipi, nami niwe kama wengine. Kwa miaka mingi nimekungoja wewe Bwana, tazama yule tayari kafanikiwa, nyumba amepata na gari anaendesha, lakini mimi nimekungoja wewe Bwana. E Mola wangu nijalie nami nipate, nami nipate leo Baba, leo Bwana, naomba uniponye, niko mbele zako Baba leo, leo Yesu, naomba niinue, leo Baba, leo Bwana, naomba uniponye, nimechoka kuonewa leo, leo Yesu, naomba niinue, niko mbele zako Baba leo, leo Bwana, naomba uniponye, nimechoka kuonewa leo, leo Yesu, naomba niinue, leo Baba.
Wengine leo hawana tumaini tena, na maradhi hayo yanawasumbua. E Baba, ganga mioyo inayoumizwa na dunia hii iliyojaa kila aina ya uchafu, kila aina ya magonjwa. E Baba, ganga mioyo. Kuna magonjwa mengi yamewatesa wengi, wengine leo hawana tumaini tena na maisha yao.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali ulichonipa. Tarehe ya leo, tarehe 7, ninaomba neema na kibali kwenye ulimwengu wa roho. Yote uliyokusudia yatendeke siku ya leo chini ya utukufu wako. Ee Bwana Yesu, niko mahali hapa kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Moto ya Mungu aliye hai. Naungana na Watanzania wote wanaotutazama kupitia televisheni pendwa ya Star TV.
Bwana Yesu, siku ya leo ninapobarikiwa mimi na anayetazama abarikiwe kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, tunamsogeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaungana na Watanzania wanaotutazama kupitia television ya Star TV. Tunamwombea baraka, afya njema, mafanikio, roho ya uongozi, roho ya uongozi iendelee kutawala kwenye maisha yake. Ee Bwana Yesu, tunatumia nafasi hii kuwaweka mikononi mwako wasaidizi wa rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri yote na manaibu waziri. Ee Bwana Yesu, tunamweka spika wa bunge mikononi mwako, Tulia Ackson, umpe neema na afya njema, na afya njema, na afya njema. Na naibu spika Hassan Zungu tunamweka mikononi mwako, umuinue Yesu, umtetee, umtie nguvu. Ee Bwana Yesu, hatujausahau mkoa wetu wa Geita, mkuu wa mkoa wetu na mkuu wa wilaya. Ee Bwana Yesu, tunaweka jeshi la ulinzi, tunaweka mikononi mwako, tunaweka wizara ya mambo ya ndani akiwemo RPC wetu wa mkoa wa Geita, tunamweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie kusema amina. Naitwa mtu wa Mungu Nabii Meshack Mpanduchi. Kwa nini nimeomba kwa ajili ya nchi yetu kabla sijaanza neno? Biblia imesema kabla ya mambo yote inahitajika dua na sala kwa ajili ya watawala. Unapoona leo tuko hapa tuna amani, ni kwa sababu ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na safu yake wameendelea kuhakikisha amani ya Tanzania inaendelea kutawala. Tuwapongeze kwa kusema amina ya shangwe. Mimi kama mtu wa Mungu, kama muonaji wa mkoa wa Geita na kama mwenyekiti wa baraza la mitume na manabii kanda ya Ziwa na mwangalizi au askofu wa makanisa ya PCMA Mlima wa Moto kanda ya Ziwa, ninathubutu kusema mbele yenu na Watanzania wanaonisikiliza, sitakubali amani ya nchi yetu iweze kupotezwa na mtu yoyote, kwa sababu tunaye Yesu, tutasimama na kuendelea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja anayenielewa nisaidie kusema amina. Ukitaka kutufuatia zaidi unaweza ukapiga simu namba 0763 56 39 29. Kama utakuwa na swali lolote kuhusu kalenda ya kishetani nao kwenda kuifundisha siku ya leo, unaweza ukatumia namba hizo 0763 56 39 29. Bila kupoteza muda, nataka kusema na wewe uliyepata neema ya kuwepo hapa siku ya leo, lakini na wewe unayetutazama muda huu na sahihi. Bila kupoteza muda sasa, nataka nisogee moja kwa moja kuizungumzia kalenda ya kishetani. Pamoja na kwamba shetani anatumia kalenda kufanikisha mambo yake, Mungu tunayemtumikia huwa hatumii kalenda. Kwa sababu gani hatumii kalenda? Jicho la Mungu linaona kila mahali. Jicho la Mungu likiwa Katoro linaweza kuona dunia nzima, lakini jicho la shetani haliwezi kuona dunia nzima, na ndio maana anatumia kalenda. Anayenielewa mmoja aseme amen. Kwa hiyo nitazungumza habari ya kalenda ya shetani siku ya Ijumaa. Mashetani wanaofanya kazi siku ya Ijumaa tunawaita mashetani wa siku. Nisaidie wewe ulioko mahali hapa na wewe unayenitazama, sema mashetani wa siku. Mpendwa mtazamaji, Kwa mahali hapa nifuatilie kwa dakika chache, nifuatilie kwa dakika chache. Kwa imani ulio nayo, kuna eneo moja utakwenda kufunguliwa na hautajutia kutazama ibada hii kutoka kwenye madhabahu ya kanisa la Mlima Moto hapa Mtakuja Katoro. Nataka kuanza na mashetani aina ya kwanza wanaofanya kazi siku ya Ijumaa. Nisaidie kusema siku ya Ijumaa. Ni mashetani wa kuwapa watu kiu ya kuoa au kuolewa. Ni mashetani ya kuwapa watu kiu ya kuoa au kuolewa. Nisaidie sema kiu ya kuoa au kuolewa. Mashetani hawa wanafanya kazi siku ya Ijumaa. Unapoona mtu anakuwa na kiu ya kuoa au kuolewa, hata akijitahidi kushauriwa na wazazi wake ya kwamba huyo mwanamke, huyo mwanaume unayetaka kumuoa, unayetaka kuolewa naye sio sahihi, kama ameungamanishwa kwenye kalenda ya kishetani, hawezi kusikiliza kitu chochote. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Na mara nyingi mashetani hao wanakuungamanisha kwenye kalenda ya kishetani. Siku ya Ijumaa wanakupandikiza hii roho ya kuoa au kutolewa ili wakuletee mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo siku hii ya Ijumaa inatumika kwenye ufalme wa giza kukuletea mtu ambaye sio sahihi, ili atakapokuoa hatima yako iishie pabaya. Kwa sababu ya muda wangu ni mfupi sana, ninaomba nifuatie kipengele kimoja kwenda kipengele kingine, angalau tuweze kupata vipengele 5, 6, 7 ili iweze kutusaidia. Uko tayari niendelee kipengele cha pili? Kipengele cha pili au mashetani aina ya pili wanaofanya kazi siku ya Ijumaa ni mashetani wa biashara za kichawi. Sema biashara za kichawi. Biashara za kichawi zinashamiri sana kwenye ulimwengu wa roho. Biashara za kichawi kama kuuza roho za watu na miili ya watu. Hebu sema roho za watu na miili ya watu. Unapoona watu leo wameibiwa akili, ni mtoto alikuwa na akili nzuri darasani, alikuwa anafanya vizuri kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, form 1 hadi form 4, form 4, form 5 hadi form 6, halafu unaona anafika chuo kikuu anafanya vibaya. Mashetani hawa kama ameungamanishwa kwenye ufalme wa giza, kalenda inayotumika huwa ni siku ya Ijumaa. Siku hii ya Ijumaa ndio waganga wa kienyeji, sema ehe, ndio ufalme wa giza unatumika kuuza vile viungo ambavyo walivichukua. Kuna watu walienda kwa waganga wa kienyeji wakaomba kucha, wakaomba kucha, wakaomba nywele. Naomba nisikilize vizuri, wakaomba nywele, wakaomba kivuli. Hivyo vitu mara nyingi vinatumika. Ukiona ufalme wa giza unakuomba kitu chochote cha kwenye mwili wako, maana yake wameona una nyota. Hebu sema nyota. Naongea na mtu mmoja ananielewa hapa. Uko tayari kunisikiliza siku ya leo? Sikiliza, huu sio muda wa kufunguliwa. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Namjua shetani vizuri sana. Akitaka kukutoa kwenye mwelekeo, anaweza akawaisha vitu vyake. Nisikilize vizuri. Aina ya tatu ya mashetani wanaofanya kazi kwenye kalenda ya kishetani siku ya Ijumaa, sema ehe, ni mashetani wa uzinzi na uasherati. Ni mashetani wa uzinzi na uasherati. Unapoona mtu anateswa na hiyo hali, na kuna mtu mmoja ananitazama muda huu, hii hali imekutesa, unajitahidi utoke kwenye hiyo hali, lakini imeshindikana. Baada ya siri hii siku ya leo, ukaamini kwa imani, hautakaa kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu aliye hai. Umekuwa na mume wako, lakini unaona mume wako sio lolote, sio chochote, lakini wanaume wa nje ndio unawaona wanafaa. Na wakati mwingine hauwezi ukamaliza siku nzima bila kutoka nje ya ndoa yako. Mwingine hajaolewa, ni binti. Unapoona watu wanajiuza, wengi wanawaita madada poa. Wakati mwingine mimi Siwashangai, maana najua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Watu hawa wanakuwa wameungamanishwa kwenye kalenda ya kishetani, na siku inayotumika huwa ni siku ya Ijumaa. Unashangaa inapofika jioni ni kama vile anatandikwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani asipopata wanaume 4 au 5 au 7 au 10, maana yake siku hiyo kwake haijaisha. Sema haijaisha. Mtu mmoja nene la waseme amina. Unaanza kujiuliza wewe huyo wa kwako mmoja tu, unasema asante Yesu, lakini mwenzako anakutana na wanaume 10 kwa siku. Watu hawa hatuhitaji kuombea, hatuhitaji kuwalaumu, tunahitaji kuwaombea. Tunahitaji kuwaombea. Na mimi nimesimama kama mwonaji, na hii nimeshalisema kwa mkoa wangu wa Geita haitawezekana. Kwa mkoa wangu wa Geita haitawezekana. Nimekuja mbele ya televisheni yako. Ninajua umemlalamikia sana huyo mume wako kwamba ana michepuko zaidi ya 30. Umelalamikia sana huyo mke wako kwamba ukienda kazini unakuta kachepuka. Wakati mwingine sio yeye, kuna miungamaniko ya kalenda ya kishetani siku ya Ijumaa. Nataka upandishe imani leo. Nataka uchukue hatua ya imani siku ya leo. Nataka uchukue hatua ya imani siku ya leo. Nataka uchukue hatua ya imani siku ya leo. Tuungane kwa pamoja na Watanzania wanaotusikiliza, tukaivunje hii roho, tukawatoe kwenye hii miungamaniko ya kalenda ya kishetani. Watoto wetu wawe salama, ndoa zetu ziwe salama. Sema amina. Hatua ya 4, sema ehe. Ni mashetani wanaogeuka kuwa wanaume au wanawake. Kuna mtu anaota ndoto, umelala usiku na mtu, wakati mwingine unaota unafanya naye tendo la ndoa, lakini sura, wewe ni mwanamke, inakuja sura ya mwanamke. Naongea na mtu mmoja. Na kama ni mwanaume inakuja sura ya mwanaume, lakini uko kwenye tendo la ndoa. Watu wengi wameteseka na hii hali, na imesababisha ndoa zao nyingi kuharibika, imesababisha maisha yao mengi kuvurugika, imesababisha amani za ndoa kuvunjika, kupotea kabisa kwenye mahusiano yao. Kalenda hii ni siku ya Ijumaa. Leo niko hapa kutegua. Sema tegua. Sema tegua. Uko tayari tuendelee? Uko tayari tuendelee? Bwana Yesu asifiwe sana. Mashetani wa unyonge na hofu. Leo nataka niondoe roho ya hofu kwenye maisha yako. Kuna watu mmeshindwa kutimiza hatima ya ndoa kwa sababu ya roho ya nini? Ya hofu. Kuna watu leo hamzioni ndoa zenu, maana chochote unachotaka kifanyike kwenye maisha yako lazima ukione. Kuna watu hamzioni ndoa zenu kwa sababu ya hofu iliyoingia ndani yako. Yale majibu uliyojibiwa juzi na mume wako yameingiza hofu ndani yako, kana kwamba huioni tena ndoa. Leo kama hiyo hofu ni ya kutengeneza, ninaichomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema ninaichomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mashetani special, kazi yake ni kupandikiza roho ya nini? Ya hofu na unyonge. Roho ya hofu inapandwa ndani yako. Ikishapandwa hiyo hofu ndani yako, ikishapandwa roho ya unyonge ndani yako, ikaingizwa hofu, ni rahisi adui kukupiga. Biblia inasema hofu ni kinyume cha imani. Biblia inasema Mungu hana mpango na mtu mwenye hofu. Kwa hiyo adui anaijua hii siri kwamba Yehova Shama, Mungu aliye hai, hahitaji mtu wa hofu. Kwa hiyo kwenye kalenda ya kishetani umetengenezwa mkakati, yakatengenezwa mapepo special, mashetani special kwa ajili ya kupandia roho ya nini? Ya hofu. Kuna watu kwenye huo mgodi unaochimba uliingiziwa hofu, ukaacha kuchimba, kumbe dhahabu zako ndipo ziko pale. Kuna watu walikuingizia hofu kwa ajili ya biashara unayotaka kuianza, na ile hofu ikaingia, ukaacha hiyo biashara ukaenda kwenye biashara nyingine, kumbe ulioiacha ndiyo ilikuwa kusudi la Mungu. Nataka unielewe vizuri leo. Kuna mtu mmoja ameingia kwenye mahusiano yasiyofaa kwa sababu tu yule mume wake original ambaye alitakiwa muoe, baada ya kuwa ameletwa kwake, kuna ndugu Visasi, hebu sema visasi. Naomba ili eneo uwe makini sana. Sema mashetani wa visasi. Siku ambayo ni special kwenye ufalme wa giza, kwenye kalenda ya kishetani, kulipisha kisasi kwa watu huwa ni siku ya Ijumaa. Kama kuna mtu aliwahi kukwazana akaenda kushtaki kwenye ufalme wa giza, siku special ya kuungamanishwa kulipishwa kisasi huwa ni siku ya Ijumaa. Nataka nitangaze leo, kila aliyepanga kukulipisha kisasi, kila aliyepanga kulipia kisasi kwa watoto wako, iwe ni eneo la masomo, iwe ni eneo la ndoa, iwe ni eneo la afya, vimgeukie yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Vimgeukie yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamejipanga kulipisha kisasi na wanajua kutembea na hii kalenda ya siku ya Ijumaa. Nataka nitangaze kwa yeyote anayenitazama, kwa imani ulio nayo na sadaka utakayojiungamanisha, nataka nikutamkie leo, ukiamini kwa imani, hicho kisasi kitawageukia wao kwa jina la Yesu aliye hai. Unakuta mtu alikuwa na akili vizuri kabisa, na anapoingia kwenye mtihani anajua kwa akili alionayo huyu mtu lazima atoke na wani. Halo? Matokeo yake anatoka amefeli. Maana yake wanalenga siku hiyo mama, wanapofusha akili yako. Umepanga mipango fulani kwamba nitafanya kitu fulani, unapokaribia hatima wanapofusha akili yako. Anatokea mtu anakuletea mpango mwingine au dili nyingine, hiyo dili ndio inaingia ndani ya moyo wako ili tu usiweze kwenda kwenye lile ambalo ni kusudi la Mungu. Kwa kuna mashetani special ya kupofusha nini? Akili. Unashangaa mtu alikuwa amejitunza kabisa, unashangaa kwa sababu ya hii kalenda ya kishetani wanaweza kuitumia siku ya Ijumaa wakapofusha akili yako, ukakuta unafanya maamuzi usiyoyatarajia.
Amina, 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 amina.
Mmoja anayenielewa aseme amina. Aina ngapi? Mashetani wanaofanya mpango wa mauti unaopangwa siku hii unakuwa ni mgumu kuukwepa, kwa sababu mashetani wa kifo wanatenda kazi siku ya Ijumaa. Mashetani wa nini? Mashetani wa nini?
Wa mauti,
Mashetani wa nini? Nataka nisikie vizuri au na mic. Mashetani wa nini?
wa mauti,
Hebu sema mashetani wa kifo.
mashetani wa kifo.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Wanatenda kazi siku gani?
Na Ijumaa, Ijumaa.
Wanatenda kazi siku gani? Tuko sawa sawa?
Amen, amen,
Tuko sawa sawa? Kalenda ya kishetani inayofanya mipango ya kutengeneza vifo au vifo vya kutengeneza huwa vinaungamanisha siku gani? Ya Ijumaa. Ukishajua hii siri, ukafanya maombi, ukaingia kutegua, hakuna mtu kwenye familia yako au kwenye ukoo wako au kwenye maisha yako atakufa kwa kifo cha kutengeneza. Ninaamini kuna familia nyingi zinakombolewa.
amen.
Naamini kuna familia nyingi zinakombolewa. Na ndio maana kama kuna swali usisite kunitafuta kwa namba 0763 56 39 29, 0763 56 39 29. Kwa sababu somo hili la kalenda ya kishetani linahitaji uelewa mkubwa, unaweza ukanitafuta kwa namba hizo tukakusaidia zaidi ili ufanye kwa ufanisi. Na mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Napoelekea hatua ya mwisho, hatua ya ngapi? Ya ngapi?
Ya tisa,
Maana hapa nina hatua 10 tu. Hatua ya ngapi?
ya tisa.
Mashetani wa ubishi na kujihesabia haki wanafanya kazi au wanatawala siku hii ya Ijumaa. Sema ubishi na kujihesabia nini? Na kujihesabia nini?
Ha.
Tuko sawa?
Amen.
Mashetani hao wanafanya kazi siku gani? Ya Ijumaa. Unakuta mtu ni mbishi, hata kama jambo ni la kweli, yuko tayari atengeneze mambo mpaka umkubalie. Mbishi mwanzo mwisho. Unakuta katoto ni kabishi na kako darasa la 4, kanambishia babake mpaka anainua mikono. Naongea na mtu mmoja hapa. Unakuta mtu hana hofu hata na mtumishi wake, yuko tayari kumbishia mpaka mtumishi ainue nini? Mikono.
Unakuta ni mama yuko tayari kubishi kwa mume wake mpaka ainue nini?
Mikono.
Wakati mwingine mume amechukia akampiga na makofi. Kumbe wala sio yeye, ni Ijumaa. Hebu sema ni Ijumaa.
Ijumaa.
Geukia mwenzako mwambie kumbe sio yeye, ni Ijumaa.
Kumbe sio yeye, ni Ijumaa.
Ikishachomolewa Ijumaa, yeye ataonekana. Ikishachomolewa Ijumaa, yeye ataonekana. Mgeukie mwenzako mwambie mama, makofi hayo yote, kumbe ni Ijumaa.
Mama, makofi hayo yote, kumbe ni Ijumaa.
Mtu mmoja akanifuata ofisini akaniambia, mimi nishapigwa mpaka mwili ushazoea. Wakianza kubishana kuhusu Simba na Yanga, sema ehe, hata kama Simba amefungwa 3-0, unaona anaanza kubishi, anakwambia unajua, hebu sema ehe, unajua chama ni chama gani sijui, angepiga tu hii. Wanaambia mpendwa, sikiliza, Yanga wamecheza kiume, anakwambia hamna. Yaani hata jambo inaonekana kwamba hao watu wameshindwa kishujaa na figisu nyingi, lakini wanaume wakakomaa mpaka wametoka bila bila, wakaenda kufungiwa kwenye penalty. Bado utamwona na bishi tu anamwambia hamna, hilo halikuwa goli, na inajulikana ilikuwa nini? Kwa Simba mmekubali, si ndio? Kwamba ni 3. Asante. Namba ngapi? Namba ngapi? Mtoto anayezaliwa siku hii ana akili sana na anaweza kuwa mbishi sana, lakini tabia zake hazitakuwa zinatabirika. Nimekuwa nikiombea watu wengi sana. Katoto ni kadogo lakini kana akili kama sema kama utajaza kule mbele. Kana akili na akili zake hazitabiriki. Kanaweza kuambia jambo la kiutu uzima alafu kana miaka hiyo
Tatu.
ukaogopa. Mara nyingi sana angalia mtoto kazaliwa siku gani. Ukikuta mtoto ana akili hazitabiriki. Nazungumza na wewe lakini nazungumza na watu wengi, mamia na maelfu ya watu wananitazama. Umekuta uko na mtoto hapo nyumbani, akili zake hazifanyi nini? Hazitabiriki. Yaani ukiziangalia hata wewe unakuwa na wasiwasi na huyo mtoto. Cha kwanza angalia siku aliyozaliwa. Uko tayari kupokea hiyo siri? Cha kwanza angalia siku aliyozaliwa. Sijasema kwamba kila mtoto anayezaliwa siku ya Ijumaa. Nimesema kwenye kalenda ya kishetani ni rahisi sana wachawi kupitisha tatizo alo la kupandikiza akili zisizotabirika.
Amina, amina, amina.
Kuna mtu mmoja ananitazama sasa hivi, au wewe uko mahali hapo unanitazama, ukiangalia huyo mtoto wako akili zake hazitabiriki, ni kama akili zinataka kuzidi sana, yani kuna kitu kinakuchanganya. Wahi mapema, wasiliana mimi mapema, au anza kushughulikia muungamaniko wa siku ya Ijumaa.
Amina, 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 amina.
Naongea na mtu mmoja, sema Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mtego umeandaliwa siku ya Ijumaa kuhusu watoto wangu, kuhusu watoto wangu wanaozaliwa, sema ninawatenga na kalenda ya kishetani kwa jina la nani?
Amen. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mtego umeandaliwa siku ya Ijumaa kuhusu watoto wangu, kuhusu watoto wangu wanaozaliwa, ninawatenga kalenda ya kishetani kwa jina la Yesu.
Ukishaelewa maarifa yatakusaidia. Mwisho, alafu nikaombe. Mwisho ambaye namba ngapi? Namba ngapi? Ukitokea ugomvi, mashetani wanaosaidia yule aliyeanzisha ugomvi. Yaani kuna mashetani huwa yanasaidia mtu aliyeanzisha nini? Ugomvi. Kanatokea ka ugomvi tu kidogo, unashangaa mtu analazimisha kuendeleza huo nini? Ugomvi. Ukiungamanisha kwa kalenda ya siku ya Ijumaa, ni rahisi kuungamanisha na hii tatizo. Kwa kuna watu wanashangaa amedhulumiwa. Hamjawahi kusikia mtu amedhulumiwa shilingi 200, mpiga debe, wanapigana mpaka wanauana.
Amina, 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 amina.
Hata akiambiwa mpendwa 200 tu, ni kama vile amechochewa. Yanamchochea, anamwambia ni yako, ni halali yako. Unasikia hiyo 200 ni halali yangu, usisahau hela bwana. Anachochewa. Hebu sema anachochewa.
Anachochewa.
Kiingereza unasema aleshinderwa. Hebu sema aleshinderwa.
Aleshinderwa.
Mtu anasingiza, unajua huyo ni mshabiki. Hamna, sio ushabiki. Kuna Ijumaa. Hebu sema Ijumaa.
Ijumaa.
Ukiungamanishwa huwezi ukajizuia. Nini nataka kusema leo? Nimekuletea maarifa na kuombea neema kwa Mungu unayemtumikia. Na kuombea neema kwa Mungu unayemtumikia. Fanyia haya kazi ya maarifa, utanikumbuka kesho. Utakapofunguliwa wewe, nimefunguliwa mimi.
Amen.
Utakapoinuliwa wewe, nimeinuka mimi. Ukiinuliwa wewe, huduma imeinuka. Pokea maarifa ya kusaidia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninasimama sawasawa na neno lako kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3 imeandikwa, watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama sawasawa na neno lako kwenye kitabu cha Amos 3 mstari wa 3 imeandikwa, watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana.
Na mimi leo ninatangaza sijapatana na kalenda ya kishetani ya Ijumaa.
Mimi leo ninatangaza sijapatana kalenda ya kishetani ya Ijumaa saa hii muda tenga chomoa.
Sahihi na utumia muda kujitenga, kujichomoa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtumwa wako niko mbele zako, nimesema na Watanzania na watu walioko nje ya Tanzania. Tamko langu ni moja muda huu na sahihi. Yeyote aliyeungamanishwa kwenye kalenda ya kishetani, yeyote aliyeungamanishwa kwenye kalenda ya kishetani siku ya Ijumaa, kwa vipengele nilivyovitaja na vile vingine ambavyo sijavitaja ambavyo vinatokana na siku ya Ijumaa, ambapo leo nilipo mamlaka ya kutegua miunganiko yote ya kishetani siku ya Ijumaa, hapo ulipo nyumbani na wewe ulioko mahali hapa, ninakutegulia hiyo miunganiko kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka leo ndoa iliyounganishwa, biashara iliyounganishwa, kazi iliyounganishwa, huduma iliyounganishwa, chochote kilichounganishwa, ninaamuru kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote aliyeko Tanzania na yule aliye nje ya Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, kwa imani ulionayo na kutegulia hiyo miunganiko kwa jina la Yesu Kristo. Sasa unaachiliwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Mungu wa neema akuinue. Mungu wa neema akutetee. Mungu wa neema akusaidie. Uwe na baraka kubwa katika jina la Yesu aliye hai. Ni mimi mtu wa Mungu, Nabii Meshack Mpanduchi wa kanisa la Mlima wa Moto hapa Mtakuja Katoro. Na ukitaka kuwasiliana sisi ni 0763 56 39 29. Mungu wa neema akubariki sana na ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.